Matendo ya Mitume 16
Acts of Apostles 16
na mstari wa 25.
and verse 25.
Matendo ya Mitume 15, 16, 25
Acts of Apostles 15, 16, 25
mpaka 28.
up to 28.
Lakini katika usiku Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na kumwimbia sifa, na wafungwa wengine walisikiliza. Ghafula nchi ikatetemeka sana, hata misingi ya kifungo ilitikisika, na mara moja milango ya kifungo ikafunguka na minyororo ya watu wote ikalegezwa. 27. Mlinzi wa kifungo akaamka na usingizi, aliona milango kuwa ni wazi, akatoa upanga wake akataka kujiua mwenyewe, lakini akizani ya kama wafungwa wametoroka. 28. Lakini Petro akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru mwenyewe, kwa sababu sote tuko hapa. Amen. Inasema Bwana atajipatia, ama the Lord will provide.
Ati Katonda anagabirira.
Haleluya.
Hallelujah.
Jehovah Jireh.
Jehovah Jireh.
Nataka umwambie aliye pembeni yako, Mungu ni Jehovah Jireh.
I want you to tell somebody next to you that Jehovah, the Lord is Jehovah Jireh.
Haleluya.
Hallelujah.
Le Dieu qui pourvoira.
Jehovah Jireh, Katonda omugabirizi.
Jehovah Jireh.
Ye Katonda omugabirizi.
Mungu ambaye anatushughulikia, anatunyang'anyia, anatutetea.
God who defends us, who grabs for us, and who sustains us.
Ni Ibrahimu ambaye anamuita Mungu Jehovah Jireh, kisha kumuona Mungu akikomboa mwana wake Isaka.
This is Abraham who is calling God Jehovah Jireh after he had redeemed his son Isaac.
Roho Mtakatifu wa Mungu anafanya mambo mengine kuwa rahisi.
Holy Spirit of God, He makes some things to be easy.
Anakusaidia, anakupasulia njia, anakuconnect na mambo uliyofanya, unaone na faulu.
He helps you and opens for you way and connects you with what you do. You see, what you're doing is getting through.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu akusaidie hii mwezi wa tatu faulu.
Holy Spirit. Holy Spirit of God. Let him help you this month that you get breakthrough.
Jambo la tano, ambao funguo ya tano ni kutumika.
Fifth thing, that the fifth key is to work.
Tumika, fanya biashara, fanya kazi, usikaekae tu.
Work. Do business. Do work. Don't just sit.
Jumapili tulifundisha jinsi Isaka alitumika
Sunday we taught that Isaac worked and got breakthrough.
na akafanyikiwa. Mungu azibariki kazi zako.
May God bless your work.
Na tuliombea wale hawana makazi,
And we pray for those who do not have jobs.
na Mungu tunajua tajibu atawapatia makazi.
And we know God will answer and give you jobs.
Funguo ya sita ni maabudu, kuabudu.
Sixth key is worship. Is to worship.
Mahali tumesoma kwa Matendo ya Mitume 16
Where we have read in the book of Acts chapter 16
mstari wa 25, Paulo na Sila walikuwa katika kifungo, wamefungwa na wamewapangia kuwamaliza.
and verse 25, Paul and Silas, they were bound. They were bound and they planned to finish them.
Mikono na miguu zimefungwa na minyororo, wako ndani ya gereza.
Their hands and the legs were chained. They are in prison.
Biblia inasema usiku wakaanza omba na kumsifu Mungu.
The Bible says at night they started praying and also praising God.
Walipoanza msifu Mungu na kumwabudu Mungu, mambo ikaanza fanyika.
When they started praising God and worshiping God, things started happening.
Mungu anapenda wanaomwabudu katika roho na kweli.
And God loves those who worship him in truth and in spirit.
Sio kumwabudu abudu tu, lakini kuabudu katika roho na kweli.
But not those people who just worship, but those who worship him in spirit and in truth.
Kama kuna kipindi maalum sana katika ibada, ni hiyo kipindi ya kumwabudu Bwana.
If there is any best time in the time of service, is time of worshiping God.
Saa ya kumwabudu Mungu.
The time of worshiping God.
Maabudu inatikisa kiti cha Mungu.
You were those who worship shake the throne of God.
Hakuna yule alimwabudu Mungu na akabakia chini bila kufaulu.
There's no one Worship God and remain down and did not get breakthrough.
Daudi alijua kumwabudu Mungu.
David knew how to worship God.
Alikuwa katika pori, Mungu akamtoa kwa pori na akampatia ufalme.
He was in the bush. God got him from the bush and gave him kingship.
Jua kumwabudu Mungu
Know how to worship God.
utafaulu.
You'll get breakthrough.
Mwambie mtu jua kumwabudu Mungu.
Tell somebody, know how to worship God.
Maombi inamfanya Mungu kutuma malaika.
Prayers, it makes God to send an angel.
Danieli aliomba kwa tundu la simba, Mungu alituma malaika.
Daniel prayed. In the den of lion, God sent a lion.
Petro, kanisa ilimwombea,
Peter, the church prayed for him.
Mungu akatuma malaika.
God sent an angel.
Lakini maabudu inashusha Mungu mwenyewe.
But worship,
Mungu anakuja aone kinachoendelea kwako kwa shida yako na anaitatua.
it brings down God himself to come and see your situation and changes it and gets you out of that situation.
Maabudu inashusha presence ya Mungu.
Worship brings down presence of God.
Unapomwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli,
When you worship God in truth and in spirit,
Mungu anakuja ona shida yako.
God comes to see your problem.
Lazima kumwabudu katika roho.
And you know how to pray, to worship him in spirit.
Utoke mkawaida uingie muisio kawaida.
Get out of ordinary and enter into extraordinary.
Hata kama ulivaa nguo nyeupe unajikuta kwamba ni bure, unalala chini, unapiga magoti, unamuishia Mungu na kumwabudu.
Even if you are put on a white cloth, prostrate yourself or kneel down, worship the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Jifunze kumwabudu Bwana, utafaulu.
Teach yourself to worship God, you'll get breakthrough.
Wakati ya Josafati vita ilikuwa ya ajabu sana, wakashindwa pigana vita.
The time of Jehoshaphat, there was mighty war. They failed to fight the battle.
Lakini Josafati alipoingia
But when Jehoshaphat entered, called the singers, and they told those musicians, now get the instruments.
akaita waimbaji, akaambia wanamuziki, mchukue muziki tuanze sifu Mungu.
We start praising God.
Wakaanza sifu Mungu, wakaanza abudu Mungu.
They started praising God. They started worshiping God.
Walipoanza abudu Mungu, Mungu akashuka kukambi ya adui,
When they started worshiping God, God entered in the camp of the enemy
akaleta confusion kwa maadui,
and brought confusion in the camp of enemy.
wakaanza uwana wenyewe kwa wenyewe.
They started killing themselves.
Unapoabudu Mungu, Mungu ataingia mvita yako.
When you worship God, God will enter into your battle.
Mungu atapigana vita yako na nakufanya kufaulu.
God will fight your battles and to make you get breakthrough.
Kipindi ya maabudu, jua haumwabudu mtu, unamwabudu Mungu.
The time of worship, no, you're not worshiping people, but you're worshiping God.
Unamwabudu Mungu.
You are worshiping God.
Jifunze kuabudu Mungu, utafaulu.
Teach yourself to worship God. You will get breakthrough.
Hata binadamu,
Even human being.
watu wanapenda wasifiwe.
People want to be praised.
Mtu ukimwongea tu vizuri, unavaa mzuri, unapendeza, uko hivi.
People. If you tell the person you are dressed well, you look nice, you look so good.
Wetu huko kuna kwaka watu wanaita wakinua.
In our place there are some people who are called quinoa.
Akitaka pesa yako, oh vie, ataanzia kiato yako.
If he wants your money, oh God, you just begin from your shoes.
Hii kabisa, hii ni Paris.
This is the shoe Shapi.
Unajua kuna kitu anataka kwako.
You know there's something he wants from you.
Ataanza pandisha.
We'll start climbing up.
Mwisho tu utagusa mfuko.
Then later just touch into your pocket.
Akikutapa na umpatie kitu anakuchamba. Talavie huyo.
If he praises you and you don't give anything, he'll just abuse you. See this fool, this lousy character here.
Lakini ukiona anaanza kutapa,
But if you see he's now beginning to mishandle you, say, kwate chizike, have something.
toa kitu umpatie. Haleluya.
Amen.
Mungu anapenda tumwabudu.
God wants us to worship him.
Tuongee juu ya uzuri wake.
We talk about his goodness.
Tunamwabudu Mungu, tunamwabudu jinsi alivyo.
When we worship God, we are worshiping him as he is.
Mungu ni wa ajabu sana.
God is marvelous so much.
Pili, tunamwabudu Mungu kwa uumbaji wake ama vitu alivyoviumba.
Second, we worship God because of his creation or for what he created.
Ukiinua macho juu, utaona mawingu inapendeza
When you raise up your heart, you see the cloud looks so good
na haina hata nguzo yoyote naishika kwa mawingu.
and has no pillar holding it.
Unaona Mungu ni wa ajabu.
You really see God is marvelous.
Kuna mahali pengine utatembea unaona majani, miti zinaota juu ya mawe.
The place you will move And you see grass growing upon rocks.
na unaona uzuri wa Mungu.
Then you see God's goodness.
Na ngazi ya tatu,
And then another third level,
unamwabudu Mungu kwa yale ametenda kwa maisha yako,
you worship. You worship God for what he has done in your life.
kwa yale amekutendea.
For what he has done for you.
Unapoangalia wale wamekufa, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao hawana kitu, unaona Mungu ni mzuri kwako.
If you see those who have died, those who are sick, those who have nothing, you really see God is good to you.
Abudu Mungu.
Worship God.
Haiko kila mara njoo utakuwa unakia kwa Mungu ni kuya lomba tu, ni mahitaji tu, ni mashida tu. Mara nyingine kuja kwa Mungu unakuja kumwabudu tu, kumwambia Bwana uko mwema, pokea sifa na heshima.
Not always you'll come to God, I lack this, I need this, heal me. But sometimes come to God, you worship him, you say, God, receive all the glory and the honor.
Mungu akikutana na wewe, lazima maisha yako ibadilike, lazima afanye jambo kwa maisha yako.
When God meets you, a must your life can change, and it is a must that he does something in your life.
Walipoanza kumwabudu, mambo ikafanyika.
When they began to worship him, something happened.
Abudu Mungu, atakutendea mambo makubwa.
Worship God. He'll do you great things.
Haleluya.
Hallelujah.
Abudu Mungu, atakufanyia maajabu.
Worship God will do you marvelous things.
Na nukta ya saba
And the seventh number,
ambayo ni kifunguo ya saba,
which is the seventh key,
ni kujua kutoa.
is to know how to give.
Kujua kutoa.
Know how to give.
Kukuwa mtoaji.
Be somebody who gives.
Kukuwa mtoaji.
Be a giver.
Nataka uniambilie mtu,
I want you to look at somebody and tell the person.
mwambie kuwa mtoaji.
Tell the person, be a giver.
Mwambie tena
Tell the neighbor,
kuwa mtoaji.
be a giver.
Mwambie hata kwa Swahili ni sawa, kuwa mtoaji.
Tell the person, even in Swahili, be a giver.
Haleluya.
Amen.
Mfalme mmoja alikuwa anafika kwa village fulani,
One king reached a certain village,
na kwa hiyo village alikuwa ameweka mali zake huko, mashamba, mang'ombe, mambuzi, vitu zake ilikuwa mingi huko,
and in that village, and he had put all his wealth there, his cows, his goats, and his money was there.
na alikuwa anakuja visit mali zake.
And he could come and visit his wealth.
Alafu kulikuwa mtu mmoja kwa hiyo village.
And there was one person in that village, and that person said,
Huyo mtu akasema, nataka enda ona mfalme.
I want to go and see the king.
Alikuwa na ng'ombe yake moja hivi.
He had only his one cow.
Amemaliza chunga ng'ombe yake, akaenda nao kwa mfalme.
He had finished keeping his cow, then went with it to the king.
Alipofika kwa mfalme, protocol wanamuuliza, unakia tafutia mfalme nini?
When he reached the king, protocol, they asked him, what have you come to seek from the king?
Sasa nimemletea ng'ombe.
Said, I brought him a cow.
Hiyo tu.
Only that.
Kwa nini unamletea ng'ombe?
Why have you brought him a cow?
Ya kumshukuru.
Just to thank him.
Amekuwa mfalme mzuri sana.
He has been a good king.
Hatujaona mfalme kama huyu.
I've never seen a king like this one.
Ndio nimemletea ng'ombe.
That's why I brought him a cow.
Wakaambia mfalme, kuna jamaa mmoja hapa nje
They told the king, there's a certain person here outside from a certain village has brought you a cow.
kutoka village fulani anakuletea ng'ombe. Oh, mumuingize.
Said, okay, bring him in.
Sema habari yako,
He said, how are you?
unaitwa nani?
What's your name?
Na kwa nini unaniletea ng'ombe? Mie mfalme nina mang'ombe. Kwanza kwa village yako ndio ng'ombe zangu ziko.
Why have you brought me a cow? Yet I have many cows, and in your village, that's where I keep my cows.
Akamwambia ni ya kukushukuru tu.
He said, just to thank you only.
Uko mfalme mzuri sana.
You are a very good king.
Umetuchunga mzuri.
You have kept us well.
Mungu akupatie maisha mrefu.
May God give you long life.
Nimekosa cha kukupa,
I have failed to have anything to give you.
ndio nimekuletea hii ng'ombe.
I have brought you this cow.
Alikwambia utasafiri, utasafiri, sababu yeye hasemake uongo.
He told you to travel. You will travel. Because he doesn't lie.
Mwanadamu anadanganya, lakini Mungu
Men can lie, but God, no.
hasemake uongo.
He doesn't lie.
Sio asili yake.
That is not his character.
Mungu hadanganyaki.
God does not lie.
Katonda talimba.
God does not lie.
Amina.
Amen.
Chochote alikuelezea,
Whatever thing told you, wait.
subiri, kitatimilika.
It will be fulfilled.
Hautakufa kabla haujaona Bwana amekutimizia.
You'll not die before you see it. What God has promised you.
Aliahidia Ibrahimu, akamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa,
He told Abraham, I told him I'll make you great
Na siku moja akamwambia Ibrahimu, angalia juu.
And one day told Abraham, look up.
Abrahamu akaangalia juu.
Then Abraham looked up.
Unajua katika anga kuna mambo mingi,
You know, in the air there are many things.
lakini Ibrahimu aliona nyota.
But Abraham saw stars.
Mungu anamwambia tena, umeona nini?
God is telling me again, what have you seen?
Akasema nimeona nyota.
He said, I've seen stars.
Bwana akamwambia, uzao wako itakuwa kama hizo nyota za angani.
God told him, your offspring, your descendants will be like those stars in the heaven.
Mungu akamchukua tena akambeba pembeni ya bahari.
God got him again. Took him at the seashore.
Kulikuwa maji,
There were water.
nafikiria kulikuwa hata mabato na vitu vingine, kubahari kuna mambo mingi.
At the seashore there are many things. There were people and there were other funny things there.
Mungu anamuuliza unaona nini?
God asked him, what are you seeing?
Akamwambia nimeona mchanga.
Said, I've seen sand.
Bwana akamwambia uzao wako itakuwa kama hiyo mchanga wa bahari.
The Lord told him, your descendants will be like this land, this sand at the seashore.
Mungu hatakupatia kitu kenye hauone.
God will not give you what you don't see.
Hii mwezi ya tatu, mwezi wa mpya, unaona nini?
This month of March is a new month. What are you seeing?
Nini unaona hii mwezi ya tatu?
What are you seeing in this month of March?
Ni mwezi ya ufufuko.
It is the month of resurrection.
Udongo ulimtapika Yesu siku ya tatu.
The earth vomited Jesus on the third day.
Hii mwezi ya tatu, chochote chako udongo ilimeza itatapika.
This is the month of March. Everything of yours that the earth swallowed will vomit it.
Unaona nini?
What are you seeing?
Mungu akaambia samaki,
God told the fish,
meza Yona
swallow Jonah
na umbebe Ninawi.
and carry him to Nineveh.
Siku tatu mtumbu ya samaki.
3 days in the belly of fish, the third day,
Siku ya tatu ikamtapika.
it vomited him.
Kila aliyemeza kitu chako wala maisha yako hii mwezi wa tatu atakitapika kwa jina la Yesu.
Whoever swallowed anything of yours or swallowed your life in this month of March will vomit it out.
Atatapika kwa jina la Yesu.
Will vomit it in the name of Jesus.
Unaona nini kwa hii mwezi?
What are you seeing?
Unaona nini?
In this month, what are you seeing?
Kenye unaona njo kenye Mungu atapatia.
What you see is what God will give you.
Mungu hatakupa kenye hauoni.
God will not give you what you don't see.
Haleluya.
Hallelujah.
Ona vitu kubwa
See big things in this month.
katika hii mwezi. Ibrahimu, muanga mlikuwa vitu mingi
Abraham, in air there were many things.
na kubahari kulikuwa mambo mingi.
And at the seashore there was a lot of things.
Nafikiria ingekuwa wewe Mungu anakuuliza kubahari unaona nini? Ungeangalia sana unasema mimi naona bato.
Hey, I believe if God asked you at the lake, what are you seeing? You'd say, I'm seeing a boat, a ship there, I'm seeing boats.
Ebo. Ama ungesema mimi naona mai.
You'd say, I'm seeing water.
Mimi aliona mchanga.
But he saw the sand.
Na kwa anga aliona nyota.
And in the air he saw stars.
Anza ona afya yako mzuri, hapana ona magonjwa tena kwa jina la Yesu.
Start seeing your life healthy. Don't start seeing sickness in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Anza ona afya mzuri.
Start seeing good health.
Anza ona milango inafunguka.
Start seeing doors getting opened.
Anza ona ushindi.
Start seeing victory.
Kenye unaona njo kenye Mungu atakufanyia.
What you see is what God will do for you.
Kenye hauone hakiko kyako.
What you don't see is not yours.
Unaona nini?
What are you seeing?
Naona mchanga wa bahari.
I'm seeing the sand.
Ndivyo uzao wako itakuwa.
That's how your descendants will be.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu ilibidi atimize neno lake.
And God, he needed to fulfill his word.
Kuna wakati Ibrahimu alianza choka.
There's a time Abraham started getting tired
Wakati Mungu anakiafanya naye agano nyingine.
when God was coming to do with him another covenant.
Akaambia Mungu, nitakuwa baba wa mataifa namna gani na niko tasa sina mtoto?
He told God, how will I be a father of nations, yet I'm barren, I have no child?
Wakristo tuwe na imani kwa Mungu. Tuache kuangalilia angalilia sana watu.
Christians, we should have faith in God. Let us stop looking upon men.
Mungu ndiye anabarikiaka.
God is the one who blesses.
Ndiye anaruhusu. Acha kusikilia watu wivu. Baraka zinatoka kwa Mungu. Tafuta Mungu mwanabarikiaka wale wengine na watakubariki.
Stop being envious to people. God is the one who brings blessing to people. The one who blesses others will bless you too.
Haleluya.
Hallelujah.
Wivu haitakusaidia na kitu, itakubeba unakuwa hata mlozi na ungali kijana. Tunaona na balozi hii masiku. Zamani ilikuwa batatenjo balozi, meleo Na bakiano nao kuangalia na jicho mubaya.
Envy and jealousy will make you to become a witch.
Tafuta Mungu.
Those early days, the witches and wizards were old women and old men. But these days we see even young people bewitching people because of not having faith in God. Start looking for God and seek God and look upon God will bless you.
Mulekeo mtima mubi.
Stop that bad hearted man.
Haleluya. Acha roho ya wivu.
Jawo omutima gwo gw'obuggya.
Omba Mungu atakusaidia.
Pray to God will help you.
Mungu ndio anabarikiaka.
God is the one who blesses.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Acha sikilia bibi ya mwenjiwe bwivu.
Don't feel jealous of somebody's wife.
Je, wakunipa ule bwana mie. Yeye hautampata.
Singa gayo yo bamumpa, singa mukwatamu bwenti. Si wuwo, gwe saba Katonda akuwa owuwo.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona nini?
What are you seeing?
Mungu anauliza Ibrahim, unaona nini?
God asked Abraham, what are you seeing?
Na kisha mwaka
Then after a year, God answered him,
Mungu akamjibu. Akampa sasa Isaka.
gave him now Isaac.
Kabla Isaka akuje,
Before Isaac came,
kuna kiaka ba Ismaeli.
you know there are Ishmaels that come before.
Na kama hauna revelation,
And if you don't have revelation,
utawazia Ismaeli njo mtoto wa ahadi.
you will think Ishmael is the child of promise.
Kumbe ye ni Ismaeli anakiaka pita pita tu kutayarisha Isaka akuye.
Just is Ishmael preparing Isaac to come, is just passing by.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kazi ingine haiyakuwa njo Isaki wako, ingali Ismaeli tu itapita pita juu Isaki akuje. Ule ni Ismaeli.
There are some jobs that will come, which is Ishmael, just preparing for Isaac to come. That job is Ishmael, but Isaac is on the way coming to you.
Nile kabaraka ile mwanzo mwanzo unaona kwanza unafikiria nimefika, hapana, ule ni Ismaeli. Kuna Isaka wa promise iko na kuja nyuma.
The small blessing that you receive and you think that is Isaac, but that is Ishmael, but Isaac is behind coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Isaka iko na kuja.
Isaac is coming.
Ismaeli hajakuwa Isaka.
Ishmael is not Isaac.
Haleluya.
Hallelujah.
Isaka iko njiani.
Isaac is on the way.
Sababu Isaka manake kicheko, ni mwenye atakuja na kuchekesha, anakufurahisha.
Isaac means laughter. What is coming will cause you to laugh.
Amen.
Amen.
Na Mungu akampatia Isaka.
And God gave him Isaac.
Hata kwa kupata Isaka tena
And also in getting Isaac, it was through giving.
ilikuwa kutoa. Alipokea wageni, walikuwa napita tu, akawalazimisha
He received visitors. They were just passing by. And then he persuaded them, come to my home, and prepared for them food.
karibu kwangu, akawatayarishia chakula na wakaongea, mwaka kesho muda kama na huu utakuwa na Isaka.
And they spoke. Next year, at such a time, you will have Isaac.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anahitaji ya mtoto,
There's somebody who has need of a child.
mwaka kesho utakuwa na bebe katika jina la Yesu.
Next year, you will have a baby. In the name of Jesus.
Unahitaji mtoto mwanaume, mwaka kesho utazala.
You need a male child. Next year, you will produce.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atakupatia Isaka.
God will give you Isaac.
Amen.
Amen.
Nasema Bwana atakupatia Isaka kicheko, akuchekeshe.
I'm saying God will give you Isaac a laughter to make you laugh.
Wakatabiri sema mwaka kesho muda kama na huu.
They prophesied. They said next year, such a time.
Unajua walikuwa watatu.
You know, there were three.
Walikuwa watatu.
There were three.
Na kila mmoja alikuwa na mission yake.
And each one of them had his mission.
Wale malaika watatu wenye walitembelea Ibrahimu,
Those three angels who visited Abraham.
kila mmoja alikuwa na mission.
Each angel had mission.
Huyu wa kwanza alikuwa analeta habari ya Isaki kuzaliwa.
The first angel was bringing the news of Isaac to be born.
Wa pili alikuwa analeta reconciliation munyumba ya Ibrahimu, sababu kulikuwa vita kati ya Sara.
And the second angel was bringing reconciliation because between Sarah and Abraham there was battle.
Atakuya kama intervention yako ya haraka.
He will come as your intervention at last moment.
Mambo imeshindikana kabisa, imekataa.
The situation has failed and is hard.
Umejaribu kwa akili yako na kwa nguvu yako,
You have tried in your strength and in your wisdom.
imekataa,
It has failed.
na uko mwisho kabisa.
And you are at the end.
Jehova Jireh Leo atakusaidia.
Jehovah Jireh Today will help you.
Leo atakusaidia.
Today will help you.
Wengine haulale tena usiku.
The other people do not sleep at night.
Hausinzie tena juu ya mambo uko unapitia.
You don't sleep because of the situation you are going through.
Mawazo yanakuwa mingi na ujue utaelezea nani.
The thoughts are a lot. And you don't know whom to tell.
Lakini Yesu
But Jesus,
yuko juu yako juu akusaidie.
He himself needs to come and help you.
Oh Jesus.
Oh, Jesus.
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 Utasikia nguvu ya Mungu
You will feel the power of God
inakia intervenir juu yako.
is coming to intervene in your situation.
Yesu anakia kusaidia.
Jesus is coming to help you.
Anakia kusaidia.
He's coming to help you.
Jehova Jireh anakia kusaidia.
Jehovah Jireh is coming to help you.
Oh Jesus.
Oh, yes.
Wana wako wamefika mwisho.
Your children have reached the end.
Hata hawajua waelezee nani tena shida zao.
They don't know whom to tell their problems.
Hawajua watakimbilia wapi.
They don't know where to run to.
Mambo imekataa.
The situation has failed.
Mambo inakwama.
The situation has got stuck.
Baba,
Father, we call upon you.
tunakuita. Tunakuita.
We call upon you.
Waonekanie.
Be revealed to them.
Watetee. Wewe ndio Jehova Jireh, mwenye saa ya mwisho.
Defend them. You are Jehovah Jireh, and the God of the last moment.
Unakia kujitukuza na kuonekana.
You want to be glorified and to be seen.
Baba, wasaidia wana wako kwa jina la Yesu Kristo.
Father, help your children. In the name of Jesus Christ, we are calling upon you, Jehovah Jireh.
Tunakuita Jehova Jireh. Waonekanie.
Reveal yourself to them.
Waonekanie.
Reveal yourself.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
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 Mungu akupiganie.
May God fight for you.
Mungu akutetee.
May God defend you.
Akuwe Jehova Jireh wako.
Let him be your Jehovah Jireh.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mungu akuwe Jehova Jireh kwako.
May God be Jehovah Jireh to you.
Apasue njia kwenye hakuna njia.
Let him open a way where there is no way.
Akuwe Jehova Jireh.
Let him be Jehovah Jireh.
Mungu wa saa ya mwisho.
God of last moment.
Mungu wa saa ya mwisho.
God of last moment.
Mungu wa saa ya mwisho.
God of last moment.
Akutetee.
Let him defend you.
Akutetee.
Let him defend you.
Akutetee.
Let him defend you.
Jehova Jireh, tunakuita leo.
Jehovah Jireh, we are calling upon you now.
Saidia wana wako.
Help your children.
Tunakuita Jehova Jireh.
We are calling upon you, Jehovah Jireh, to reveal yourself.
Waokoe. Waokoe.
Redeem them.
Washindanie.
Redeem them out of the situation.
Pasua njia.
For open ways.
Yaliyo mambo magumu yafanye kuwa mepesi.
They are passing through a situation. Now, make it easy.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Jehova Jireh, Jehova Jireh, waonekanie, watetee, wapiganie.
Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Reveal yourself to them. Help them. Fight for them.
Jehova Jireh, onekania hii familia, msaidie huyu baba kwa jina la Yesu.
Jehovah Jireh. Reveal to this lady Jireh. Help this man. In the name of Jesus.
Jehova Jireh, msaidie.
Jehovah Jireh. Help.
Jehova Jireh, msaidie.
Jehovah Jireh. Muyambe.
Jesus. Jehova Jireh, msaidie, msaidie Bwana, msaidie Bwana.
Jehovah Jireh. Help. Help, Lord. Help, Lord.
Jehova Jireh, msaidie.
Jehovah Jireh. Help her.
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 Jehova Jireh, Yesu Kristo, msaidie.
Jehovah Jireh. Yes. Help him.
Fungua mambo yake
Release his situation in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Jireh akusaidie.
Jehovah Jireh. We akuyambe.
Jehova Jireh akusaidie.
Jehovah Jireh. Let him help you.
Jehova Jireh akusaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Jehovah Jireh. Akuyambe. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.